Ndiye tasa home and away. Mheshimiwa Spika, namaliza nikisema combination ya Raila Amolo Odinga na Ruto, sisi kwetu combination yetu ya Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka akiangai. Thank you Mheshimiwa Spika. Asante sana, nataka nitambue uwepo wa kila mmoja hapa. Naitwa Kimondiu aka Haduo Kamina Fisadi, hashtag Msitu na Simba, tafakari ya babu ya nyanya ya wezi. Mheshimiwa Spika, akazungumza watu wawili hapa. Nataka niseme kiufasaha, hapa Kenya Wizara ya Afya inacho kibarua kigumu. Wizara ya Afya lazima itenge fedha pale Nairobi, iweke wing ward ya watu ambao wamefilisika afya ya akili. Shatumu si matusi, si matusi hayo. Hakuna kitu kibaya hivi tunavyozungumza, ukweli mnaona pale ulipo, alafu nachukua nafasi ya muda mwingi uko hapa udanganye wananchi, japo ni maoni yako, lakini toa maoni ambayo yanakizana na ukweli. Mheshimiwa Spika, Raila Amolo Odinga angepita Ethiopia awe chairman wa AUC, NADCO report ingeletwa? Isingeletwa. Just use your common sense. We need facts. And the fact is kwamba baba angekuwa ndiye chairman wa ANC, kusingekuwa na report ya NADCO. This is just plan B ya kuumiza Wakenya. Kala namna gani boss? We are not here for entertainment. Mheshimiwa Spika, nahuzunika sana tu kwa sababu Raila Amolo Odinga tulimwombea hapa apite, lakini Mungu kumbe alikuwa ashapangwa Raila Amolo Odinga atakuwa anakosa home and away. Hiyo ilikuwa imeandikwa na Mungu, si mimi. Tuliomba na Mungu anajibu yes, anajibu no. Kwa hivyo Mungu atuambia no. Wajibu wetu tulifanya, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mada ni kwamba ati hii hawa waungwana wa upande wa Raila Amolo Odinga na upande wa Kalonzo Musyoka, ni nani atakuwa na ushawishi? Bosi aliyemiminiwa mafuta, mafuta ya Mungu hayatelezi, usidanganywe na mtu. Haya si mafuta yale ya kuambiwa lete kuku, chinja kondoo, chinja ng'ombe, toa mbuzi. Hiyo si mafuta hayo bosi. Haya ni ile mafuta ambaye mwenye Yese alimiminia Daudi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, inahuzunisha sana iwapo mpaka leo hii wako watu wako hapa wanashabikia ati ripoti ya NADCO ambayo inasubiriwa kusomwa sasa hivi karne hii, hujui kuna kitu gani pale ndani. Je, wakisema kwamba rais ongezewe miaka, mnasubiri tu hapo hapa tu. Je, wakisema ya kwamba wagawanye mamlaka nusu nusu, mko hapa msubiri tu. Alafu mtu mwingine anasema Kalonzo ni mzuri sana, Kalonzo si mwizi, asubiri mpaka 2032. Huo ni msiba mkubwa, ina lilahi wa ina ilahi ila juhum. Kama Kalonzo ni mzuri, mpeni sasa. Zushi, penda fujo na farakano tu. Hiyo haiendi. Hayo si matusi. Hiyo si matusi. Unaposikia mzushi, hiyo ni Kiswahili, enda shule. Mzushi ni propaganda. Kiswahili halisi tu huyo. Kama hamwezi Kiswahili, nitafanyia gumbalo ya Kiswahili bure. Hiyo si matusi boss. Mimi nimebobea katika masuala ya siasa. Naelewa ninachokisema Mheshimiwa Spika, wasemaje?
Mr. Speaker, nakuheshimu, lakini wakati unapochangia kila mwanabunge ana uhuru halisia wa kuchagua anayempenda. Kwa hivyo yeye ameongea yake, wewe ongea kile ambacho unaona.
Mheshimiwa Spika, nipo nafasi ya kuchangia maoni ya mwenzio, Lakini kama unaona rafiki yako anapotea, lazima umwelekeze kwenye kweli. Rafiki yangu Joseph Were, mkubwa wangu tu, yeye ni rafiki yangu, lazima nimeona anapotea, lazima nimweke katika kweli. Na Mheshimiwa Spika, nikimaliza, kama mwenyewe amesababisha ya kwamba Kalonzo ni mweupe kama pamba, Kalonzo hajaiba pesa ya mtu, yeye mwenyewe kasema huyu. Alafu anasema hatutusubiri mpaka 2032. Kwa nini sio sasa hivi kama si unafiki? Mheshimiwa Spika, nikimaliza nipatie mwenzangu mweledi Jeremiah Kioni. Pale Kenya imefikia sasa hivi, na mimi naomba potelea mbali, wewe Raila Amolo Odinga, wewe kama waenda kwa Ruto, wewe nenda. Kalonzo Musyoka hakuwa mjinga, alikuunga mikono awamu tatu. Awamu ya kwanza 2013, bahati mbaya mkaanguka. Ilikuwa mapenzi ya Kalonzo muanguke, Mungu alikuwa anapanga muanguke. Awamu ya pili mkaanguka, ni mapenzi ya Mungu, na Mungu alikuwa na sababu kwa nini muanguke. Tena ile mbaya zaidi mno, ile ya tatu, Kalonzo akavumilia, mkamfanyishia mtihani. Wewe umetoka wapi? Ulizaliwa lini? Ulisoma kidato kiki shule gani? Mbona hapo mwanzo hamkumuuliza? Yeye kavumilia. Hivi sasa Kalonzo huyo ndio mnamuona hatufai. Nataka nimwambie Raila Amolo Odinga, mimi ni Kimondiu, sikiza maneno yangu.
Mheshimiwa Spika, uko na dakika moja na kuna swali moja. Tafadhali.
Ndugu yangu Spika, niulize swali dogo. Jameni, wabunge wale wana heckle, kueni Shakamsoba hapa.
Uliza, uliza tu.
Swali ni dakika moja. Kalonzo tulitembea naye kweli, lakini hata siku hilo la tukushika hapa Ruto hata tujashikana naye tayari tunaona 50% imeingia. Hizi viti vya bunge vimeingia. Jameni, nataka tulipe Kalonzo.
Asante.
Oda, Mheshimiwa Pasa.
Asante. Kauliza swali nzuri tu. Anasema kwenye ndoa ya Kalonzo Musyoka na Raila Amolo Odinga, sasa mwenye kuweka mimba aliweka mimba akashindikana, kwani hakuna matasa? Sasa Kalonzo alifanya wajibu wake, tasa yupo. Ni makosa ya Kalonzo hayo? Ah, si makosa ya Kalonzo. Hiyo si makosa ya Kalonzo. Kalonzo alifanya kazi yake, kumbe anafanya, anapalilia usiku mchana, usiku mchana, kumbe huyu tasa afanyeje? Mheshimiwa Spika, na summarize nikisema kwamba na huyu mnasema ni mzuri Ruto, sawa, anajua kuweka mimba ikazalisha, mbona alitia kule yu haikuzaliwa? Kumaanisha Raila ndiye tasa, home and away. Mheshimiwa Spika, namaliza nikisema combination ya Raila Amolo Odinga na Ruto, sisi kwetu combination yetu ya Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka akiangai hiyo my friend haina mtu wa kuiumbisha. Hapa ni 2027 saa 12 asubuhi, Kalonzo Ikulu. Pigeni makofi ngaketi mimi. Pigeni makofi. Asante. Asante.